Ya watu wawili, siri zinatofautiana, siri zinaweza husiana na miko, ukatili, mahusiano, magonjwa, uhalifu, mauaji, ubakaji na kadhalika. Oh. Na jambo lolote.
Mbona umeshtuka kiasi hicho?
Hapana mume wangu.
Nimekuumiza?
Hapana, hapana.
Hao wanafanya biashara watu unafikiri unafurahi au unapenda? Wengine biashara zinatokea puani lakini hawana jinsi, wanajikaza tu. Wanakwenda China kuchukua biashara lakini pia wana biashara nyingine. Kwa taarifa yako.
Sikiza nikwambie binti, mimi wala sitaona tabu kukufukuza kwenye kazi yangu. Kama ameondoka mtoto wangu niliyemzaa wewe, siwezi nikashindwa kukufukuza. Ninachotaka mimi hapa kazi tu.
Maisha haya mpaka lini? Kila nikitafuta mwanamke huwa nakosa. Rafiki zangu wote wana wanawake, kwa nini mimi? Wahenga wanasema ya nini ufe njaa wakati rasilimali unazo? Hivi ni lini na mimi nitaondoka katika haja hii ya mahitaji yangu? Hivi ni lini nitakuja kupata mwanamke na mimi niondokane na haya mateso? Natamani sana maisha mazuri, lakini bila kuwa na mwanamke siwezi kufanikiwa. Oh, lakini najipa moyo, ipo siku nitafanikiwa, wala siwezi kukata tamaa. Shida yangu kubwa ni mwanamke. Mpaka wakati mwingine nahisi nina mkosi, hata sijui nitumie njia gani niweze kupata mwanamke. Oh.
Tausi. Tausi. Hebu njoo mara moja. Ulikuwa unafanya nini muda wote?
Kwa jikoni dada, kwani
Hamna, nilikuwa nimekuuliza tu. Tausi mdogo wangu. Humu ndani tunaishi watatu.
Ndio.
Mimi, wewe na mume wangu.
Ndio.
Kuna jambo nataka nikueleze, lakini nahitaji iwe siri kwa sababu humu ni nyumbani kwangu. Sitaki kusikia neno ambalo nimekwambia wewe ni jambo la siri then nikalisikia nje. Sitokuelewa. Tutagombana. Tausi,
Be.
mume wangu mimi ni mgonjwa.
Ndio.
Ndio unajua ama unasikia tu ndio? Tausi, mume wangu mimi ni mgonjwa, ana matatizo ya figo.
Bwana Garaton,
Ndio bwana.
hongera sana.
Asante, nashukuru. Nashukuru.
Unajisikiaje dakika hii?
Ah, najisikia vizuri. Najisikia vizuri. Sasa hivi. Yaani niko vizuri.
Okay. Mimi mwenyewe nafurahia nikiona kwamba wewe kama mgonjwa wangu unaendelea vizuri, lakini pia unajisikia vizuri.
Amina, amina.
Maana nia yangu ni ya kukufanya wewe kujisikia vizuri na kurudi na furaha kama uliokuwa nayo zamani.
Amina, mtumishi wa Mungu, amina.
Na leo nataka nikudischarge,
Ndio.
ila lazima tukubaliane. Kitu cha kwanza kikubwa ni kwamba
Sawa.
Panahitajika mazoezi.
Ndio, ndio,
Sawa? Mazoezi mepesi ambayo yatakufanya mwili wako uende kuendana na hicho kitu kipya ambacho umekipata.
ndio. Sawa.
Lakini kitu cha pili, lazima, na nimemwambia mkeo, lazima upate chakula ambacho kina balance kila kitu ambacho kinahitajika, vitamins, proteins, pate mafuta kidogo, kwa sababu yote hayo yanakuja kukusaidia katika kidonda chako.
Ndio. Sawa.
Una kidonda cha nje, una kidonda cha ndani.
Ndio.
Haya yote ni mambo ambayo yanatakiwa kuwa yamepona kwa wakati mmoja.
Sawa.
Lakini nataka nikwambie kitu cha msingi.
Ndio.
Kuwaza hakusaidii. Futa.
Sawa.
Kitu kingine cha pili,
Cha tatu.
cha tatu.
Ndio. Nakukumbusha hivyo kwa sababu uweze kujua kwamba niko makini kukusikiliza.
Nashukuru sana na ninafurahi sana.
Ndio baba.
Lakini nimemtolea mimi figo. Usishangae mdogo wangu. Haya yote ni maisha. Kitu ambacho nataka unisaidie wewe Tausi. Sihitaji kusikia, sihitaji kuona hii siri niliyokueleza ukamwambia hata mume wangu. Kwa sababu hii, yani hili jambo hili jambo nililokueleza wewe hata mume wangu hafahamu chochote. Kwa hiyo mdogo wangu, nakuomba nililokuambia uliweke katika kifua chako. Usije ukamwambia mtu yoyote, hata mume wangu usije ukamweleza kitu chochote. Umeona vizuri?
Ndiyo, nimekusikia dada.
Tausi, nisikie huko nje Tausi. Huko nje. Nenda. Nimemaliza.
Okay, kitu kingine ambacho nataka ufanye, sahau kabisa kutumia vinywaji vyenye kileo.
Okay. Sawa.
Pombe sahau kabisa.
Sawa dokta.
Kwa wakati huu nitataka utumie zaidi juisi, na juisi nataka utumie zaidi ya tikiti maji na matango.
Na tikiti maji mimi napenda sana.
Hivyo hivyo, juisi ya matikiti maji, juisi ya matango, tumia kwa wingi sana.
Ndio.
Lakini kitu kingine nataka uache kitu kinaitwa sigara. Sahau katika maisha yako.
Sigara?
Sigara sahau katika maisha yako. Na ni mbaya sana kwa maisha yako. Cha muhimu sana nataka clinic.
Sawa. Ndio.
Anza kuhudhuria clinic. Kila tarehe itakayopangwa utakuwa unahudhuria kliniki, utakuwa unapewa dawa ambazo utakuwa unazitumia mara kwa mara.
Okay. Sawa.
Utakaa chini ya check up kwa kipindi cha miezi 6, kwa sababu mpaka sasa hivi hapa tunapoongea kinga zako ziko chini.
Ndio.
Toka tulivyokupandikiza kinga zilishuka mpaka 0. Kwa wakati huu hutakiwi kupeana mikono na watu ambao hawafahamiki, sawa?
Eh? Eh.
Hutakiwi kuwa karibu na kugusana na watu ambao ni watu tu ili mradi, na hutakiwi kuwa karibu na mtu ambaye amejipulizia perfume au manukato makali.
Ndio.
Kwa hiyo hivyo ni vitu ambavyo havitakiwi kwenda kwenye mikusanyiko ya watu, na kadri unavyokuwa unaenda kwenye kliniki watakuwa wanaangalia kama zile kinga zako zinapanda, zinaenda kiasi gani mpaka wakati ambao utaruhusiwa. Kwa hiyo kama ambavyo nimekuambia, uhitaji kuingia kwenye michanganyiko ya watu, uhitaji kuwa karibu na mtu ambaye ana manukato makali kama perfume na nini. Kwa hiyo hivyo vitu vyote epukana navyo.
Sawa, nashukuru sana.
Okay, asante.
Asante, nashukuru sana dokta.
Unaushika mkono wangu, lakini ni kwa sababu mkono wangu uko salama. Usishike na watu wengine.
Yeah, ni kweli.
Haya gara.
Asante, nashukuru.
Nakwambia ulivyokuja juu juu kama una kitu cha maana vile.
Kwa hiyo unaona sio cha maana. Kwa hiyo hujafurahi kabisa yani habari nilokuletea turudi kazini wewe hujafurahi.
Mama, Yaani labda nikwambie kitu kutoka moyoni mwangu, yaani uvungu wa moyo wangu. Nimefurahi tu kuona wewe, lakini habari yako mama sina hata mnayo, huwezi amini.
Vivi unaniangusha sana. Kwa yani habari yote njema, yani nakupigia simu na furaha zote zile, nimefunga safari nakuja kwako mwenzangu, yani haupo kabisa yani. Sasa mimi naanzaje kufanya kazi peke yangu?
Huwezi kufanya kazi peke yako mama? Si upo na mama pale, mpo na nani yule nani? Anaitwa nani yule dada?
Trisha, wewe mama. Sawa. Mimi ndio maana nimekupigania wewe mwanzo mwisho mpaka mama yangu amekubali wewe urudi kazini, turudi kazini, tuendelee maisha yaendelee. Sasa wewe unaweka kitu rohoni, yaani hivyo huwezi kuishi namna hiyo.
Labda nikwambie kitu mamangu. Mimi nishamsamehe toka siku ya kwanza. Unasikia? Lakini kurudi kazini, hiyo inaitwa sahau. Kabisa? Siwezi.
Kwa hiyo Kapalalai, naomba nikuulize swali moja. Wewe umemruhusu mwanamke afanye biashara?
Unajua mimi bado nimekasania ile ile msimamo yangu.
Umekataa eh?
Nimekataa, sitaki.
Ehe, niambie.
Yaani sitaki, lakini sasa bado mambo yanakuwa tete. Yaani hali ni mbaya. Yaani kila ukiamka fasali hata ya jana yake. Mambo yamekuwa yeye ni mengi, alafu mtoto amecharuka yeye.
Aha.
Hata usiku mkilala anaweza akakupiga teke la huku.
Eh.
Mimi nakwambia kweli nimekaa nimesikiliza, yaani nasikinika mimi wewe. Nimekaa tu hivi. Nikasema hivi kweli ya maisha yanavyokwenda ni sawa? Lakini siruhusu lazima. Nimekomalia ile ile msimamo.
Unajua hapo ndo umekuja kwenye wanaume sasa. Siku zote mwanaume anakuwa na kolomelo hapa, anakaba.
Kwa sisi ni Morani wa Morani. Ndio sisi sasa tunafanya hiyo.
Ehe, sasa hapo umeshikilia msimamo wako, yule mwanamke hawezi kukupanda yeye kichwani. Na siku zote labda nikwambie kitu kimoja, mwanamke asiyefundwa huwa ngariba yake hawezi kumjua. Yule mwanamke hajafundwa kwao, ndio maana anakuwa mkali, unachomwambia wala asikilize, afanye chochote. Sasa wewe cha kufanya, baki na msimamo wako huo huo, usimkubalie.
Oh.
Ukimkubalia tu imekwisha hiyo.
Kwa hiyo nikasia hapo hapo.
Kazi ya baba.
Watu wanasema, watoto wa mjini wanasema kasa buti. Na nataka kasa buti, wewe subiri tu. Yaani mpaka aone cha moto hapa, hamna kufanya kazi. Hamna.
Alafu hata mkilala, wewe msimamo wako ni ule ule. Msalimiane tu, muongee vizuri, lakini akikugusia tu swala la kazi, mwambie bana, hapa haiwezekani. Kwa sababu mwisho wa siku wewe ni mwanaume mwenzangu, lazima nikusaidie. Eh? Mimi siwezi kumsupport yule.
Kweli.
Lazima nikusaidie wewe.
Kweli kweli. Ndio maana nakukubaliki mimi wewe Benja.
Hujai kuona katika maisha unakuta mtu ameingia kwenye ndoa, mwisho wa siku anaingia na kitambi hicho.
Kweli.
Lakini baada ya miezi miwili mitatu kitambi kimepotoruka. Mtu akitembea mtaani huko anaongea peke yake. Kuna watu mpaka leo hii wanajuta kwa nini wameingia katika mahusiano.
Kweli.
Sasa wewe ukimpa nafasi yule mwanamke, utaingia katika stress ambazo zitakuja kukuumiza.
Sasa hivyo unakuwa kama unanikomwamini.
Yeah, wala sijakukomoa, unajua kabisa nakupenda wewe.
Wewe alokuita mara kwanza kazini pale ni nani? Sasa
Lakini kilichotokea wewe mwenyewe si ulikuwepo? Uliona kila kitu.
najua na yule ni mtu mzima Vivi, mtu mzima akosei, nazi haishindani na jiwe. Amejua kosa lake ndio maana ameniambia mimi nije nikuombe kama mtoto wake. Lakini wewe unamchukiza tena, yani unafanya
Mara moja, mara mbili, mara tatu, yani inakuwa kila siku mama. Yaani mimi nakuwa kama napewa dozi ya malaria sasa. Asubuhi, mchana, jioni, asubuhi, mchana, jioni. Nisipopewa asubuhi, usiku ninayo.
Vivi, lakini kumbuka tulipotoka.
Nakupenda sana Lisa. Sana, wewe mwenyewe unajua na tumetoka mbali. Nakumbuka yote. Lakini kwa hili mama utanisamehe shoga yangu.
Sasa mimi nafanyaje kazi peke yangu? Mimi nafanyaje kazi peke yangu?
Yes, sijui nikwambie nini unielewe. Siwezi kurudi pale kazini.
Vivi, Mungu anakuona.
Yaani wewe tu kwambie mama mimi nimemsamehe nampenda, lakini kurudi kazini shoga yangu.
Hawezi kunielewa, yani mwambie tu eti Vivi amekusamea hawezi kurudi kazini. Msamaha gani sasa namna hiyo?
Sasa kwa nini asikuelewe jamani?
Huo msamaha gani sasa?
Siwezi kurudi.
Yaani ndio saa mtu anaambiwa tumekusamea lakini tunakuhukumu miaka 30. Wewe ndio msamaha gani? Acha hizo bana Vivi, kesho turudi kazini.
Sasa bwana, siwezi mami.
Mimi nishakumisi. Yaani mimi siwezi kufanya kazi peke yangu. Mwenyewe nilikaa nyumbani, yaani siwezi kufanya kazi peke yangu.
Najua ushanimisi. Sikiza nikwambie, ukinimisi sana shoga yangu, funga safari, njoo. Au nipigie simu Vivi, nina shida na wewe na kufuata sehemu yote shoga yangu tunapiga story, lakini kurudi kazini siwezi.
Kwa hiyo ndio umenikazia nganganga.
Yaani siwezi.
Kwa hiyo ushauri wangu,
Oh, ngoja. Ina maana tunaanza, nimekuja kwako, tunaongea kitu ya muhimu. Sawa? Tunakwenda, tunaelewana vizuri.
Umeamua kunitukanisha, si ndio?
Kukutukanisha?
Eh.
Unamaanisha nini?
Si umezungumza hapa maneno katikati hapo kaeka hiyo press sijui umesema maneno hapa katikati. Hujazungumza hapa hiyo press sijui. Kwa hiyo unanitukana mimi, unaniona mimi ni mkumbafu, sina akili eh?
Kabalai, wewe ni rafiki yangu, siwezi kukutukana ndugu yangu. Eh? Yaani hapo ni Kiswahili ambacho huwa wanatumia wenzetu, kilugha ambacho wanatumia wenzetu. Stress ni maana ni mtu mwenye kuwa na mawazo mengi, hata kufanya mambo yake hafanyi. Eh? Sasa mimi sitopenda kuona wewe kila siku ukiendelea kuenda kukonda, mambo yako usifanye. Mwisho wa siku aibu itamkuta nani? Ikikuta wewe manake ni aibu yangu baba.
Ah. Kupe umesema inaitwa?
Stress.
Na tomuri, yani mtu ana mawazo. Unajua bwana, kipindi ya nyuma nawaga nasikilizaga maneno ya yeye ya Kirengesa hayo yanapita, nikawa nachukua moja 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 kama I love you, I need you, I miss you, hiyo nikawa na kwajuaga kwa mwanzoni lakini sasa kumbe mingine sijuagi mambo inakuja, kumbe mambo ni ingine kabisa yani.
Unajua.
Lakini we Benja, sijui nisaidie kunisaidia aje.
Nimekushauri baki na msimamo wako mmoja, mwanamke wako asikuendeshe.
Ndio. Kweli.
Yes.
Nashukuru.
Naambia dokta.
Salama, lakini sio sana. Dokta, kilichonileta hapa ni kitu kimoja. Unafahamu fika kama nimetoka kwenye operation na kovu. Nahofia mume wangu asije kuliona, nikashindwa jinsi la kumjibu. Sasa leo tunafanya nini?
Kweli hapo pana changamoto, lakini nafikiri tufanye kitu kimoja. Tunaweza tukafanya utaratibu wa kuliziba hilo kovu. Sawa, japokuwa gharama zake mara nyingi huwa ni kubwa, ila sina uhakika exactly ni shilingi ngapi. Nitakachoweza kukifanya kwa wakati huu, nafikiri nipe muda wa hizi siku mbili hizi niweze kuangalia inaweza ikakosti kiasi gani.
Basi sawa, mimi nitakuwa nakusubiria wewe.
Sawa, it's very important.
Mtihani.
But haina shida, nitafanikiwa tu.
Sawa. Da, nashukuru sana Robi. Maana nikifikiria tokea tulipoanza siku ya kwanza mpaka hapa nilipofika, sina cha kukulipa kakaangu. Yaani umenifanyia mambo mengi sana kwangu, kwa mume wangu. Umekuwa msaada mkubwa sana katika familia yetu.
Nikwambie kitu kimoja daktari, wala hupaswi kunishukuru.
Kwa nini?
Ni wajibu wangu kukusaidia,
Nafahamu.
lakini pia ni wajibu wangu kuwasaidia watu ambao wana matatizo. Wakati nachagua kazi ya kusoma hii, wakati naenda kusoma zaidi ili niweze kufanikiwa kufika katika nafasi niliyofika, sikusoma ili nije kutafuta pesa tu, lakini nilisoma ili niweze kuwasaidia na watu ambao wananizunguka. Dr. Sandra, umekuwa ni mtu wangu wa karibu. Tumefanya kazi vizuri muda wote. Ina haja ya kutumia nguvu yangu yote, energy yote niliyonayo kuweza kukusaidia. Na ninapenda kumshukuru Mungu kwa sababu amenifanya mchango wangu pengine umeuona.
Yeah. Nashukuru sana.
Sandra,
Ndio.
I'm your husband. Unapofanya jambo ambalo ni zuri na kila sababu ya kukupongeza, Na pia unapofanya jambo ambalo ni baya, nina kila sababu ya kukukemea. Kwa sababu tayari wewe ni mtu muhimu sana kwangu na ambaye ninakuona unafaa, na ndio maana nimekuoa. Lakini ishi yako wewe na mimi hapa, kuna kitu kidogo ambacho kimeniconfuse, so I'm very disappointed about this issue. Ninapojaribu kuangalia kwa kipindi ambacho nimeumwa na hii alama iliyo ubavuni mwangu ya operation ya kuwekewa figo, nimeona kama inashabiana na ina uelekeo wa kuoana na alama ulionayo kwenye ubavu wako. Kuna kitu gani hapa katikati? Inamaanisha nao ulitolewa figo au umewekewa figo? Ulishakuwekewa figo kabla?
Hapana mume wangu.
What is that?
Hamna kitu kama hicho. Sema unajua nini mume wangu eh? Niliwahi kupataga matatizo ya uvimbe katika tumbo langu.
Kwa kipindi gani?
Kila kipindi ulichokuwa unaumwa sana. Ya, nikaa sina raha, sili chakula vizuri.
Pole.
Ndio maana nikafanywa hili jambo kwa sababu afya yangu ilikuwa mbaya sana. Nilikuwa nakufikiria tu mume wangu. Na pia nilikuwa naogopa.
Unaogopa nini? Don't have fear.
Nilikuwa naogopa kukueleza mume wangu kwa sababu wewe mwenyewe ulikuwa bado haupo sawa kiafya.
Polisi ungenieleza ingekuwa ni dhambi.
Sio dhambi mume wangu, lakini nahisi kama vile ningekuongezea tena matatizo.
Najitahidi kukushawishi akili yangu iweze kukubaliana na hilo, lakini siwezi nikajaji sana kwa sababu wewe ni mtu ambaye una exposure au una experience na mambo ya matibabu na tabibu mbalimbali. Lakini najaribu kutafakari, mke wangu Sandra, naona kama haliniingii hivi.
Wewe umeongea naye tu kama rafiki yako, lakini hukumshawishi arudi pale kazini.
Hapo hapo kwenye kushawishi. Yaani ukiachilia mbali ulionambia wewe yale, nikatia ndimu, nikatia chumvi, sijui pilipili, ukwaju, yani mazagazaga yote unajua wewe ya kuchangamsha, lakini kakataa.
Ile ambayo uliniambia hapa ya Kirengesa ile surprise.
Surprise.
Sasa leo na mimi nimekuletea hiyo. Surprise, surprise. Surprise. Surprise.
Naomba uniwie radhi kwa kufundisha uongo. Usipende, lakini ishatokea, sina jinsi.
Humu duniani kuna siri, na siri si ya watu wawili. Siri zinatofautiana, siri zinaweza husiana na miko, ukatili, mahusiano, magonjwa, uhalifu, mauaji, ubakaji na kadhalika.